Naam, assalamu alaikum. Karibuni Safina High School. Tunaendelea na mazoezi yetu ya indices. Hili ni swali la KCSE 1996. So swali lasema 16 to the power x squared is equals to 8 to the power 4x minus 3. Lakini sisi tunajua kwamba 16 is the same as 2 to the power 4. Kisha hii 2 to the power 4 nje yake kuna power x squared is equals to, badili ya 8 tunaweza tukaandika 2 to the power 3. Alafu tukaifunga hii 2 power 3 ndio 8, lakini nje yake kuna power 4x minus 3. How can we continue from there? We can proceed as follows. Hiyo 2 to the power 4, alafu nje kuna x squared, waweza ukamultiply power ya ndani na power ya nje, ikawa 4 times x squared. Kumbuka tulikuwa tushaangalia hapa laws of indices, tukaona kwamba power ya ndani na ya nje unakubaliwa kuzi multiply. So hii itakuwa 2 to the power, hii itakuwa 2 to the power 4x squared is equals to 2 to the power, tukimultiply hapa power ya ndani na ya nje, 3 utamultiply na 4x, alafu 3 utamultiply na negative 3. So 3 times 4x itakuwa 12x, alafu minus 3 times 3 itakuwa 9. Kwa bahati mzuri sasa tunaona kwamba upande wa kwanza uko na base 2 na upande wa pili pia uko na base 2, na katikati kuna alama ya is equals. So akili yako ya kuzalia akili yako ile ya kuzaliwa nayo inakwambia kwamba kama katikati kuna is equals, lazima base na base zikiwa equal, basi power na power pia ziko equal. So tuweza tukasema sasa kwamba 4x squared is equals to 12x minus 9. Hii sasa ishaanza kukaa kama quadratic equation. Na quadratic equation inapangwa vipi? Tutaanza na x squared, so itakuwa 4x squared, alafu tutafuatiliza na x. Kwa hivyo 12x itaruka upande wa pili, itakuwa minus 12x. Kisha kuna na minus 9 itaruka baada ya is equals, itakuwa plus 9 is equals to 0. So quadratic equation ziko kwenye topics nyingi na tunasisitiza muzifanye kwa wingi. Hii quadratic equation tunaweza tukaisolve na method inaitwa the product sum factor method. So product tutachukua hapa 4 times 9, a times c, unachukua product hii ya kwanza times ya mwisho, hii itakuwa ni 36. Kama hujui kufanya quadratic equations, tutafute kwenye WhatsApp tukueleze. So sum utachukua hiyo ni negative 12, yamaanisha factors zitakuwa negative 6 times negative 6, kwa sababu ukizimultiply unapata 36 na ukiziadd unapata negative 12. So hiyo tumefanya quadratic factorization. Hii itakuja 4x squared minus 6x minus 6x plus 9 is equals to 0. If we factorize hapa tutaona kwamba the first two terms zinakubali 2x, ndani tabaki into 2x minus 3. Kisha minus zilizobaki hizi mbili 6x na 9, common factor itakuwa ni 3 into brackets 2x minus 3 pia, alafu mwisho is equals to 0. So sasa Tunaweza tuka factorize further tukaona kwamba 2x minus 3 bracket ya kwanza au 2x minus 3 bracket ya pili is equals to 0. Na kwa bahati nzuri bracket zetu mbili zimefanana, so our answer itakuwa moja peke yake. Tutaona kwamba hii ni perfect square, so answer itakuja moja tu, 2x minus 3 is equals to 0. Ikiwa utarusha x upande wa pili ama utarusha na negative 3 upande wa pili, itabaki 2x is equals to 0 plus 3 ambayo ni 3. If 2x is equals to 3, tunaweza tukasema divide by 2 divide by 2, x is equals to 3 over 2, ama pia x is equals to 1.5, ama pia x is equals to 1 remainder 1 over 2. So majibu ni mengi hapo ambayo yanaweza yakaja 3 over 2 ama 1.5 ama 1.5. All are different methods ama different ways of expressing the same answer. So x is equals to 1.5. Kumbuka kwamba tunapatikana kwa WhatsApp 0717 588 568. Na mpaka hapo hilo swali la KCSE 1996 limeeleweka vizuri insha Allah. Can we meet next time? Tuzidi kufanya mazoezi ya indices. Ahsantum.